Yeah. Ati nganya, nganya, nganya. So each and every single week mi huambia sitaichoka in Nairobi kuonyesha the brand new nganyas in town. This week I decided to do it different. By the way, unajua kuna watu hupenda nganya na kuna watu hupenda the normal bus ndani ya CBD. So up next I wanna take you to Nganya Culture, doing the difference between a true nganya and the normal bus PSV. Nganya Culture.
Nganya, nganya, nganya. Nganya. Nganya, nganya, nganya. Nganya. Nganya, nganya, nganya.
Yo, wagwan, wagwan, they call me Bad Boy DJ Wiz. Another Friday, another Nganya Culture segment. Kama kawaida, niko ndani ya town, niko ndani ya CBD kuwaletea the Nganya Culture segment. Na nakwambia this week I wanna do it different. I wanna show you the difference between a nganya and a normal bus hapa ndani ya CBD. So we wanna do a difference between a nganya ile iko na ma graffiti, iko na sound fiti, and just a normal bus, but zote bado ziko ndani ya shughuli, zote bado zinabeba watu. Let me see the difference na uniambie by the way ni gani wewe una prefer. But for us, nganya ndio kusema, si ndio? Wow, so come with me, I show you the difference between a normal bus and the nganyas in town. Kwa wale wanapenda nganya, stage ya Emba ndo ile pale. Of course, Emba ni ile iko na zile manganya deadly. Kama pale unaweza ona Manifest, kuna Mood. So watu wa Emba stage yao inakuanga hapo, si ndio? Wagwan. So hapa hivi nishaingia stage ya Ronga, stage ya Rongai. Na of course nimepatana na nganya ya kwanza inaitwa Diligence. Let me take you through kuonesha vile graffiti imepigwa, sound iko ndani, alafu pia kama kawaida tupige gumzo na crew watuambie mbona nganya na mbona hawapendi the normal buses. Uko fresh, my G?
Niko best.
Kwa majina nani?
Inaitwa Grigo.
Route ni gani?
Route ni Rongai 125, Mombasa ndogo.
Kwa majina nani?
Jina naitwa Samson Mambaleo.
Hii iko hapa nyuma inaitwaje?
Inaitwa hapa, hii ni Rongai Sacco hii.
Rongai Sacco. Haya, wasee wanauliza tofauti ya nganya na normal bus huku nini, by the way? Kuna tu, of course, kuna a normal bus na kuna nganya.
Manyanga ni gari imesukwa, gari iko na hewa, gari imepimpiwa tu. Na sasa gari ya blue hata unaona ni gari ya kubeba wazazi. Manyanga ni gari ya maboys.
Umesema hapo wazazi, but baadhi kuna wazazi wanapenda nganya, nganya.
Hao ni wale wazazi wenye wamechanuka. Wale wazazi wenye wamechanuka, bado wanafurahia culture yetu ya kuona vijana wao pia wanaenjoy kwa hizi matatu.
So leo tumekuwa tukitofautisha kati ya nganya na a normal bus. Mbona watu wanapenda nganya, mbona watu hupenda hizi?
Watu wanapenda nganya ni hawa vijana, vijana Gen Z, Gen Z. Hii gari zetu mzee mzee hizi ni watu wale wa age age.
Mbona by the way unadhani watu wazee wanapenda hizi na wale vijana wanapenda zile?
Kuna tofauti kubwa, tofauti kubwa ni hizo watu wazee wapendi makelele sana. Hiyo ziko na makelele sana, ziko na mabadiliko pia na changamoto mingi huko. Unapata umepitishwa kwa stage, hujashukishwa mahali ulikuwa ushuke, juu ya makelele usikii mahali, unaona. Hizi ni taratibu, unashukishwa mahali unaenda.
Ukicompare fare ya nganya na fare ya the normal PSV, the normal bus, nganya iko juu ama gani ndio iko juu?
Nganya iko juu, juu ya venye pia imeundwa. Wamemwaga do mingi hapa. Huwezi linganisha shosho mzee na msichana.
By the way, ndio kutoa a bus from a normal bus ifike hadi kwa nganya, mtu anahitaji how many millions?
Kuanzia milioni 10, 12.
Milioni 10, milioni 12.
Hapo uko complete kwa matatu.
So umesema fare ya nganya iko juu kuliko ya normal.
Sasa tunabeba 100. Na unaona bado tunaendelea tu hivyo. Yaani, Rongai ni Mombasa ndogo, hakuna mtu ingine yabeba 100 saa hii, wacha Rongai.
Kuna watu wanasema wanapenda hizi juu ya fare. Maybe let me say kama saa hii fare huko ni 100, maybe hapa fare saa hii hapa ni 50.
Ndio, kweli fare iko hapa chini kidogo, pale juu. Pale juu kidogo ni ile gari target yake iko juu kidogo, na hii target yake iko chini. Unaona, ndio sababu unaona wanalipisha bei juu kidogo, ndio aweze kumeet hiyo target.
So pia maintenance nini ya hii iko chini kuliko ile?
Pia.
Tangu uingie into the nganya culture, umefanya kazi in the nganya culture how many years?
Ya, nimepiga miaka 8 saa hii, na si kazi mbaya.
Swali ni moja, inajipa, inalipa?
Inalipa, ni kazi tu kama ile ingine ya ofisi. Hii ndio ofisi yangu. Inalipa vizuri sana.
So kati ya nganya na the normal bus, gani iko na shilingi sana ama zote ni same?
Tunasema zote ziko na doo juu unaona kila mtu, unajua hatuwezi toshea sisi wote kwa manyanga. So lazima pia hizi gari zingine zimeundwa juu pia kuna watu wengine wanafanya kazi hapo. Na pia manyanga iko na hii generation ndogo. So hii manyanga imebeba, okay, manyanga imebeba tu hii society, vijana ni wengi, wanasaidika. Na pia tunaona wengine wanatoka pia kwa block through hizi matatu. So tunaomba pia Mheshimiwa Rais ainvest kwa matatu. Hivyo hivyo tunaomba pia George Ruto akuje Rongai, kuje arudi Rongai, usipotee. Si bado ni vijana wako, utuletee matatu, bado tunataka kuinvest na wewe. Bado hatujachoka na wewe, George.
For the longest time umekuwa into the nganya industry, hii industry ya matatu. Inalipa?
Inalipa, inalipa.
Sasa inalipa, kuna mapato mingi hapa kuliko huko kwingine?
Hii iko na mapato kuliko pale, pale expense iko mingi. Unaona, yes. Alafu tena unajua wale vijana ni wale vijana barabara wanapenda wasichana wasichana. Yule msichana wake amekuja halipi, analipa sare.
Umesema hapa wewe hubagui?
Ni cash money, jioni mshahara iko.
Hubagui.
Pale sare mingi pale. Unaopata.
Sasa kwa leo we ni team nganya.
Mimi ni team nganya.
Sema we ni team nganya.
Mimi team nganya 125 siku zote. Mombasa ndogo.
Umesikia the boss himself amesema nganya ni ya mavijana, but of course pia amesema the normal bus pia bado zinakula, 'cause si wote hatuwezi kutoshea kwa nganya. Alafu kuna wale watu hupenda, hawapendi mziki mingi sana, so that's why kuna a normal bus. Sasa wewe sema, nataka kusema hapa, I am team normal bus. Sawa.
I'm king normal bus.
Wewe ni team normal bus.
Very team normal bus.
Sawa, umesikia amesema yeye ni team normal bus, kuonyesha tofauti ya nganya na a normal bus. Ametuambia mbona hapa fare iko chini, mbona fare kule iko juu, mbona hapa mapato ni mingi. Ametuambia huko vijana wanapenda, wasichana wanakuja hawalipi, but hapa ni cash, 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 cash. Anyway, they call me the bad boy DJ Wiz. Wacha nikuoneshe venye nganya inakaa tena.